Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwamba mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya YouTube, basi mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia pale usisahau kusubscribe, lakini pia sio hivyo tu, ukisha subscribe usisahau kubonyeza kengele, na utakapoangalia video yoyote usiache kulike pamoja na kushare. Ukifanya hivyo unakuwa umeshiriki kikamilifu kabisa katika kueneza injili kwa njia ya mtandao. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika podcast kwa maana ya Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify. Unaandika tu Mwalimu Huruma Gadi, ukiingia mle ndani utakuta sio tu mafundisho yanaendelea, lakini mafundisho yote ya huko nyuma. Kumbuka MB zetu zina data kidogo sana, takriban MB 11. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza kutuma ujumbe mfupi ukaunganishwa kwenye group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unatuma tu ujumbe unasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema kwa bidii kabisa. Na sio hivyo tu, umekuwa ukihamasisha wengine pia nao waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli. Ninasema asante sana pia kwa kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine mafundisho ya Kristo, kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Natoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa bidii kabisa kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya vipindi vyenyewe, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako, asante sana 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 sana. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na ambaye umekuwa ukichangia kila mwezi gharama za redio kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Ninasema asante sana, asante sana kwa uaminifu wako. Nina furaha kweli kweli kwamba umeweza kufanya maamuzi hayo, na sadaka yako ya upendo, na wewe mwenyewe umekuwa ni harufu nzuri ya manukato mbele za Mungu. Wewe umekuwa una kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo unasema hongera sana. Baada ya kusema hayo basi, tumekuwa tunatembea na somo letu ambalo linasema muige Mungu, muige Mungu ama mwigeni Mungu, na kifungu chetu cha neno imekuwa ni Waefeso 5 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Nitasoma: hivyo muigeni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Sasa tunafahamu tunatakiwa tumwige Mungu, na maudhui yanayozungumziwa hapa yanazungumziwa ni swala la upendo. Kwa hiyo ukienda kwenye Injili ya Yohana mlango wa 3 na mstari ule wa 16, Yohana 3:16, mstari ambao tunaujua lakini nataka tuusome tu. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alipopenda ulimwengu alimtoa mwana wake wa pekee. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Na kwa maana hiyo basi, ili si tupate ni uzima wa milele. Na tuliona katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 4 tukianza mstari ule wa 19 tena nisome pale chapchap, afu kuna mambo nataka tuzungumze. Anasema hivi: Sisi tunapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kivipi? Kwamba alitupenda kiasi kwamba akamtoa mwana wake wa pekee ili mimi na wewe tutoke katika mauti tuingie katika uzima. Anasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Anasema na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Kwa hiyo leo rafiki, kumbuka leo huwa tunafanya pia maombi kwa ajili ya watu wenye changamoto mbalimbali za afya, lakini pia ilikuwa kila Jumapili ni siku yetu ya matoleo, lakini kwa kuwa hii ni wiki yetu ya kutoa kuchangia gharama vipindi vya redio, napenda nizungumze jambo moja tu kwako wewe popote pale ambapo unanisikiliza. Katika lazima nikushirikishe, maana yake sasa wewe umekuwa ni mwanafunzi mzuri, umekuwa ni mdau mzuri, na nikikaa nikaendelea kubeba mzigo peke yangu inakuwa si sahihi. Biblia inasema mchukuliane mizigo kwa upole. Wakati mwingine tunapofanya hii kazi, unakwenda unafanya hii kazi kiasi kwamba unafika mahali saa nyingine labda inakuelemea kidogo, kwa sababu changamoto zinakuwa ziko nyingi, pia unashindwa kuibeba mwenyewe. Kwa hiyo katika mtizamo huo wa upendo, nataka nikualike uweze kushirikiana nami. Ngoja nikakuonyeshe kanuni hii kwamba ili uweze kujua. Maana mwingine anasema sasa mwalimu nao anataka kutubabaisha hapa. Wewe kuitwa uitwe wewe alafu uanze kutuambia ndo mambo gani bwana unataka kutuletea. Twende kwenye Hesabu 11. Hesabu 11. Katika Hesabu 11 Musa anazungumza na Mungu. Tuanze leo mstari wa 10. Hesabu 11 mstari wa 10. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana, Musa naye akakasirika. Maana watu walikuwa wanalalamika kuhusu chakula, hawataki mana tena, wanataka kula vitu vinono vinono, wanataka nyama. 11. Musa akamwambia Bwana, mbona unanitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi niliyowapia baba zao? Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema tupe nyama tupate kula? Mimi siwezi kuwaongoza watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Kwa hiyo kazi imemwelemea Musa. Kwa hiyo Musa amefika mahali anamwambia Mungu, mimi huu mzigo, angalia mstari wa 14, anasema mimi siwezi kuwaongezea watu hawa kuwaongoza, siwezi kuwaongoza watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na angalia na Musa anasema, na kama ukinitenda hivi na kuomba uniulie mbali, ikiwa nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiaone haya mashaka yangu. Kwa hiyo Musa amefika mahali kazi imemwelemea, alafu ajui. Sasa usitilie mkazo alivyoomba kufa, wachana na hiyo. Nachotaka utilie mkazo ni kwamba mzigo umefika mahali wa kuongoza watu umekuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo ameenda kumueleza Mungu. Angalia mstari wa 16. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe unawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na viongozi juu yao, ukawalete katika hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. 17. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Pointi yangu ni nini rafiki? Kwamba tunapeleka injili kwa njia ya redio. Ni Mungu ndiye aliniagiza kwamba tuweke vipindi katika redio na katika platform zote zinazowezekana. Of course aliniambia pia niende na kwenye television, lakini bado sijapata signal kwamba wakati umefika. Kwa hilo bado liko kiporo, lakini walau kwenye redio alisema tuende. Kwa hiyo tumekuwa tuko kwenye redio tunapeleka vipindi kila siku, na lengo la kuwa na vipindi vya neema kila siku ni kwa sababu mafundisho ambayo yamekuwa yako kinyume na Kristo, sio kwa makusudi, ni kwa bahati mbaya, yamekuwa ni mengi zaidi. Mafundisho mengi yanafundisha watu kufikiri zaidi kama Musa, kama Adamu, badala ya kuwafundisha watu kufikiri kama Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho mengi yaliyoko ni mafundisho ambayo chimbuko lake ni Musa na torati yake.
Na kwa maana hiyo hayamfai mtu aliyezaliwa mara ya pili, hayamsaidii mtu aliyezaliwa mara ya pili kumfanania Kristo. Badala yake anamsababisha mtu aliyezaliwa mara ya pili kuendelea kumfanania Adamu. Na Adamu anaitwa ni utu wa kale, na Biblia inasema tuvue utu wa kale tuvae utu mpya. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tumekuwa tukileta vipindi hivi. Kazi aliyonipa Mungu ni kutakiwa Tanzania nzima, nchi nzima ya Tanzania ifikiwe na mafundisho ya Kristo. Sasa kwa njia ya mitandao ya kijamii ni nyepesi kwa sababu haina gharama. Watu walioko Tanzania na walioko nje ya Tanzania wanasikiliza na kufuatilia kila siku. Lakini kwa walioko Tanzania, kwa kuwa tunakwenda kwenye redio, kuna watu ambao hawana simu za kisasa, hawana vifaa vya kisasa ambavyo vinawaruhusu wao kusikiliza ya mafundisho. Njia pekee ambayo wanaweza kukutana na mafundisho ya Kristo ni kupitia redio. Hawana njia nyingine yoyote. Na kama vile ambavyo wewe umeona jinsi ambavyo mafundisho haya yameweza kukujenga, yameweza kukuimarisha, yameweza kubadilisha maisha yako, kumbuka pia kuna watu wengine wangetamani kupata fursa kama ya kwako. Na fursa pekee ambayo inaweza kusababisha wao wakafikiwa ni kwa njia ya redio. Ndio maana tunakwenda kwenye redio, na ndio maana pia bado tuko katika mipango ya kupanua na kwenda kwenye redio nyingi zaidi ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Sasa katika kipindi cha huu ni mwezi, tuko mwezi wa, of course mwezi wa 5 sasa tumeingia. Katika kipindi cha mwezi wa 3 na mwezi wa 4, kwa bahati mbaya, kwa sababu ambayo siijui, ushiriki wa watu katika kuchangia kubeba gharama za injili kwa njia ya redio umekuwa sio wa kiasi cha kutosha. Yes, kuna watu wametoa, watu wamejitoa, wapo, lakini kiasi ambacho kimepatikana hakikutosha kulipa gharama bili za mwezi wa 3, na wala haikutosha kulipa gharama, bado tuna bili ya mwezi wa 4. Kwa hiyo nataka nilete ombi kwako kwamba ili jambo lisigeuke kuwa mzigo kama ambavyo Musa alilia mbele za Mungu, basi naomba nikushirikishe. Kwa kuwa tumejifunza habari ya upendo, tumezungumza habari ya kumwiga Mungu na tumeona kwamba Mungu alipenda akatoa. Nataka nikualike kwa wale ambao hamjafanya maamuzi bado ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, kujikomiti kila mwezi kutoa kiasi fulani. Unapojikomiti ni wewe na Mungu wako, wala huniambii mimi. Wala huniandikii sana, na ni wewe na Mungu wako, kwamba unaingia mbele za Mungu wako, unaambia Mungu, nimetambua hii ni kazi yako. Nimeona jinsi ambavyo mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yamenibadilisha, na najua pia unatumia mafundisho hayo kubadilisha watu wengine. Kwa hiyo leo hii nafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Naamua kwamba kila mwezi nitakuwa natoa kiasi hichi. Naomba neema yako iniwezeshe. Kwa hiyo nazungumza kwa wale ambao hawajafanya maamuzi bado, na najua wako watu wengi tu. Kanda kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro, kuna watu chungu mzima mnanisikiliza. Arusha mpo mnasikiliza, Manyara mpo mnasikiliza, mnasikiliza kila siku. Tena wengine mko sharp kweli, hamkosi saa 3 kamili ikifika. Wako watu kule Mererani, wako watu Arusha mjini, wako watu wote ninyi ambao mnasikiliza. Kama ngoja nikwambie kitu kimoja, kama umewahi kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli mara 3 mfululizo, ngoja niongeze. Kama umewahi kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, vipindi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Kristo mara 7, mara 7, vipindi 7 tofauti, basi wewe unafuzu kabisa, ni mmoja wa mwanafunzi mzuri wa Kristo. Na mwanafunzi mzuri wa Kristo, kama mwanafunzi mzuri wa Kristo, napenda kukushirikisha, kukualika uweze kushiriki kuchangia gharama. Ili nini? Ili tuweze kulipa kikamilifu, tusidaiwe katika bili za mwezi wa 3 na bili za mwezi wa 4. Kwa lugha nyingine, na kuomba ushiriki pamoja nami kubeba mzigo wa gharama kwa ajili ya kupeleka injili kwa njia ya redio. Ni fursa yako wewe kutoa matoleo ya upendo kama ambavyo Kristo alijitoa kwa upendo, na kujitoa kwake sadaka yake na dhabihu yake ikawa ni harufu nzuri ya manukato mbele za Mungu, na ikawa ni kibali cha kupendeza. Kama wale wa Filipi walivyotoa matoleo ya hiari na ya upendo, na matoleo yao yakawa na kibali mbele za Mungu, na ikawa ni sadaka yenye harufu nzuri ya manukato mbele za Mungu, na kualika na wewe. Sasa inawezekana pia unanisikiliza sema, mimi sitaki kujikomiti kila mwezi, lakini niko tayari kutoa mara moja tu mwezi huu. Basi na wewe nakualika utoe hicho kiasi ambacho Roho wa Kristo anazungumza na wewe ndani ya moyo wako. Kumbuka pendo la Mungu linatakiwa litumiliki, linatakiwa litutie nguvu, na linatakiwa lituongoze. Kwa kile ambacho pendo la Kristo linakuongoza ndani ya moyo wako, kile ambacho Roho Mtakatifu anasema na wewe ndani ya moyo wako, ile hali ambayo yeye anakualika ili uweze kushiriki katika kazi hii, na kuomba kwa upendo kabisa ushiriki pamoja nami ili tuweze kulipa gharama hizo zinazodaiwa za nyuma, tuweze kuvuka kwenye hili. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Ni fursa nzuri ya wewe kuweza kupartner na Roho Mtakatifu. Ni fursa nzuri ya wewe kuweza kupartner na Mungu, kwamba unaruhusu Mungu akutumie wewe kukutana na mahitaji ya watu wengine. Ni jambo lililo jema. Ngoja nikupe mfano mmoja. Nakumbuka zamani kidogo, zamani ni zamani, imeshapita miaka mingi, na ilikuwa 2000 kama na ngoja nijaribu kukumbuka. 2010, 2010, no 2011. Nakumbuka nikaagizwa na Mungu siku moja, nikaambiwa nipeleke kiasi fulani cha fedha, na kilikuwa ni kingi, nipeleke kwenye huduma ambayo hiyo huduma sijawahi kusali hapo wala hawanijui. Nikaambiwa nipeleke hicho kiasi cha fedha pale. Nakumbuka siku hiyo nakwenda, nimepanda zangu daladala, kwa wale walioko Dar es Salaam wanafahamu, nimepanda DCM, hiyo huduma iko maeneo ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo nikaondoka, nikaenda, nikashuka kwenye daladala kituoni, nikaanza kuchapa kwa mguu naenda kwenye hilo kanisa. Mvua inanyesha, manyunyu yamenichapa kweli kweli, nikaingia, nikakabidhi ile hela kwa mchungaji, nikatoka zangu. Mchungaji mwenyewe akabaki na butwa, hanijui, simjui, ndo tumekutana kwa mara ya kwanza, nimetia agizo la Mungu. Wakati natoka nikawa nawaza hicho kitu. Alafu Roho Mtakatifu akazungumza na mimi kitu kizuri sana. Akaniambia, sasa utakuwa una uwezo wa kuamini ni kwamba nina uwezo wa kutuma mtu akakuletea fedha. Kama wewe umeweza ukatii sauti yangu, ukapeleka kiasi kikubwa namna hii cha fedha kwa kanisa na kwa mchungaji ambaye hakujui wala we humjui, lakini umefanya hivyo kwa sababu umetii agizo langu. Sasa hivi una uwezo wa kuamini kuwa nina uwezo wa kuongea na mtu yeyote mahali popote akakuletea kiasi cha fedha. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo na wewe unapochukua hatua ukaamua kushiriki kutoa, kwa sababu umesikia kuna uhitaji umekuja hapa, na ni fursa ya wewe kupartner na Roho Mtakatifu, kupartner na Mungu ili kuhakikisha kazi yake inasonga mbele. Utakapoweza kusikia hiyo sauti, inakufungulia mlango wa wewe kuamini kwamba wako watu wengine ambao Mungu atasema nao na wataweza kusikia na kuja kukusaidia kwenye changamoto yako. Haijalishi, inaweza isiwe hela, lakini kwenye jambo fulani utakuwa ni kama vile ambavyo wewe ulisikia sauti ukatii, basi utakuwa una ujasiri pia na hao wengine nao watakuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kutii. Tunakwenda sawa sawa. Kwa lugha nyingine, utaanza kuamini kwamba yes, kumbe Mungu huwa anazungumza na watu waweze kuhudumia watu wengine. Kwa hiyo unaanzaje kujifundisha hapo? Unaanza kwa wewe kuitikia na kutii. Kwa hiyo leo nataka nikupe mwaliko kwamba nikuombe, kama haujawahi kuchangia vipindi vya Neema na Kweli, nikuombe wiki hii uchangie ama mwezi huu uchangie. Kama ulikuwa ni partner ama hujawahi kuwa partner, na kuomba ufanye maamuzi ya kuwa partner. Na kama umekuwa ni partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ni kuombe mwezi huu uongeze kiwango ili tuweze kuclear hizi bili za nyuma. Tunakwenda sawa sawa? Na kueleza haya kwa sababu ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndo ameambia niwaambie, vinginevyo nisingesema. Ana taratibu nyingine huwa anazitumiaga bila mimi kutangaza na analipa, lakini safari hii akasema niwaambie. Kwa mimi nakueleza kile ambacho nimeelezwa na Roho wa Yesu Kristo kwamba nikuambie ushiriki kuchukua huu mzigo tuweze kupangua hichi kilichoko hapa. Kwa toa kwa kadri ya moyo wako. Kumbuka zoezi hili linasimamiwa na Roho Mtakatifu, ni mwaminifu. Haitapatikana hela nyingi mno imruhusu Huruma Gadi kwenda kununua bati za kujenga nyumba. Sijenge nyumba. Kwa hiyo usiogope hilo. Akasema tunaweza tukatoa zikawa nyingi sana. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kiwango ambacho atakwambia wewe, yeye anajua ni watu wangapi anazungumza nao sasa hivi, na anajua ni watu wangapi watatoa, na anajua kitapatikana kiasi gani cha kutosha kisizidi. Nenda kasome Biblia yako uangalie jinsi ambavyo matoleo yalikuwa. Kwa mfano hata walivyokuwa wakichukua mana, walivyokuwa wakiokota mana, aliyekuwa ameokota nyingi na aliyekuwa ameokota kidogo, walivyokwenda kwenye nyumba zao, aliyekuwa na nyingi ikapungua na aliyekuwa na kidogo ikaongezeka, wote wakawa na ration inayotakiwa, kiwango sawa sawa. Kwa Roho Mtakatifu kwa kuwa anasimamia ile zoezi, usiwe na wasiwasi kwamba hela inaweza ikapatikana nyingi mno, maana wengi ndivyo mnavyowaza. Ibilisi anawadanganya kwamba hela inaweza ikapatikana nyingi mno alafu jamaa akafaidi. Kwa hiyo usikubali huo uongo wa Ibilisi. Swala ni kwamba kwa kuwa msimamizi ni Roho Mtakatifu mwenyewe, na yeye ndiye anaongea na watu, anajua kiasi gani kinatosha na kiasi gani hakitoshi. Kwa hiyo funguka, ni uitikie tu mwaliko. Kwa hiyo na kualika, Katika Kristo kwa upendo, kama mwanafunzi mzuri, kama mtu mzuri ambaye amekuwa akijifunza, na kualika utoe matoleo ya upendo, sadaka iliyo harufu nzuri, dhabihu inayokubalika mbele za Mungu, utoe kwa ajili ya injili ya Kristo iweze kusonga mbele. Na nitakwambia mtakapoongezeka partners, mnatufungulia mlango pia wa kwenda kwenye maeneo mengine. Kuna radio stations nyingine ambazo tumeshazungumza nazo nyingi, mbali ya hizi ambazo tunazitumia. Tumeshazungumza nao, tuko katika hatua nzuri katika makubaliano. Tunaweka taratibu ili nako vipindi viweze kwenda na ili tuweze kukava walau kabla ya kufika tarehe 1 Julai robo tatu ya Tanzania. Kwa hiyo nategemea utaitikia, utachukua hatua nzuri. Kama ungependa kushiriki, ngoja nikutajie namba siku ya leo kwamba unaweza ukatuma sadaka yako ya upendo kwenye namba 0789500242, 0789500242, au unaweza ukatuma kwenye namba 0673500242, 0673500242, au unaweza ukatuma kwenye namba 0764 500242, 0764500242. Ngoja nifanye maombi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Hakuna mtumishi hata mmoja katika dunia hii ambaye ulimnyenyua ukampa kazi yako ya kufanya, ambayo hukumuinulia watu wa kushirikiana naye na kusababisha hiyo kazi isonge mbele. Baba, nasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikia sauti yangu. Najua anasikia sauti yangu kwa sababu ulishazungumza naye, umesema naye, ndio maana umesababisha leo akaweza kusikiliza hichi ambacho amekisikia, na kwamba yeye ulimwekea utayari ndani ya moyo wake na umemwekea neema na upako maalum wa kumwezesha kuweza kutoa matoleo ya upendo na ya hiari kwa ajili ya kazi yako kusonga mbele. Baba, ninawapokea hawa ulionipa, ninapokea huduma yao, ninakushangilia, ninakutukuza. Nasema asante kwa ajili ya neema izidio ambayo unaiachilia juu yao, ambayo inaleta utoshelevu katika maeneo yote ya maisha yao. Baba, nasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ulikuwa mwaminifu kwa kila mtumishi, ndivyo ambavyo na leo hii ni mwaminifu kwangu pia. Ninakushangilia na kwamba leo hii na siku ya leo ni ushuhuda kamili mbinguni na hapa duniani na hata kuzimu kwa ajili ya uaminifu wako, kwamba wewe siku zote kazi njema ulioanzisha huwa unaisimamia, unaitekeleza na kuifanya kupitia Roho yako Mtakatifu. Amen. Basi rafiki, utafanya hivyo kama ambavyo Roho Mtakatifu amezungumza na wewe. Na pia kama unanisikiliza una changamoto ya afya, nataka uweke mkono kwenye kifua chako ama kwenye kichwa chako. Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Aliponya kila mtu aliyekwenda kwake miaka 2000 iliyopita, aliponya kila aina ya ugonjwa, aliondoa kila aina ya udhaifu, na leo hii yuko tayari kufanya vivyo hivyo. Kwa hiyo kama uko tayari, tia mkono aidha kwenye kifua ama kwenye kichwa ama ile sehemu ambayo inauma, ama kamata hicho chombo ambacho nakisikilizia. Ukifanya hivyo, maana yake ni kwamba unaachilia imani yako, nami nitatamka nguvu ya Roho Mtakatifu itakuja, alafu itakwenda mahali ambapo pana shida, nao utapokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nasema asante kwa maana uponyaji huu na kufunguliwa huku ni kwa ajili ya huyu ndugu, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Na kwa sababu hiyo naongea na wewe ugonjwa, naongea na wewe udhaifu, naongea na wewe kifungo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninakuamuru fungasha virago vyako na utoke katika jina la Yesu Kristo. Unaondoka, unaachilia maisha huyu ndugu, toka na haribu kazi zote za ibilisi na zisambaratisha na kuziyeyusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaamuru uzima kuanzia katika utosi mpaka katika unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza, kwenye nyayo zako ukitembea unasikia kama viwembe, kama panapasuliwa na kisu hivi katikati ya nyayo, unasikia kama kisu kinachana kinapasua na inauma sana. Ninavyozungumza na wewe, kuna moto wa Roho Mtakatifu unapita hapo, hiyo sehemu inapona. Hilo lilikuwa ni shambulizi la ibilisi, nalo linaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza, unasumbuliwa na utumbo wa nini, wa utumbo mkubwa unatoka katika njia ya haja kubwa. Katika jina la Yesu Kristo naamuru hilo tatizo kukoma sasa hivi, naamuru hiyo njia kufunga na utumbo kurudi mahali pake katika jina la Yesu Kristo. Kuna ambaye unanisikiliza, walikuambia utafanyiwa operation ya tumbo. Bwana Yesu anasema hiyo operation ya tumbo hakuna, ana cancel katika jina la Yesu Kristo. Kesho unavyoamka utakuta hiyo changamoto ya tumbo imeondoka, huo uvimbe utakuta umeyeyuka umeondoka, huo utumbo uliokuwa umefungwa utakuta umejifungua umekaa sawa sawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ndugu, kuna mama unanisikiliza.
Kama umeme, pigwa shoti kwenye moyo wako, ni Roho Mtakatifu huyo. Moyo unatengamaa sasa hivi, anza kupumua, vuta pumzi kwa nguvu kabisa, utaweza kukuta unapumua vizuri kabisa kwa sababu tatizo limeondoka. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Mahali popote ulipo, tupe ushuhuda, tuambie Yesu Kristo amefanya nini, tuambie kile ambacho Roho Mtakatifu amekutendea, tueleze uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako, tupe ushuhuda usikae nao, ili wengine nao waweze kujengwa, waweze kuimarika. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.